Jinsi tunavyoendelea na zoezi la uhakiki wa vyeti vya kidato cha 4, cha 6 na ualimu. Watumishi waliogundulika kugushi kama mnavyofahamu walikuwa kama 900, 9,900 hivi. Katika wale ile awamu ya kwanza waliokata rufaa walikuwa ni 1,050 hivi. Kwa hivi watumishi kama 8,800 hawakukata rufaa, waliridhika na yale matokeo. Katika wale 1,000 waliokata rufaa, watumishi kama 450 kidogo rufaa zao zilipita. Na kati ya wale wengine walikuwa ni wale ambao wameolewa, wamepata majina ya waume zao. Kwa hivyo baada ya kuolewa majina ya waume zao yalikuwa yanatofautiana na majina yao walioko kwenye vyeti. Kwa hivyo wakati ule walikuwa kama ni vyeti vya sio vyao. Na kwa bahati mbaya Watanzania wanapoolewa wanachukua majina mawili ya waume zao badala ya kuchukua jina moja. Kwa mfano mwanafunzi huyu mtumishi wakati anasoma labda alikuwa anajulikana kama Lilian John Ndumbaro. Sasa baada ya kuolewa ameolewa na Richard Joseph Mahumi. Kwa hivyo anachukua Lilian Richard Mahumi. Kwa hiyo inakuwa ni majina mawili tofauti, jina linalobaki ni la kwanza. Kwa hivyo wakati wa kuhakiki vyeti kulikuwa na problem hiyo pia. Lakini pia kulikuwa na wengine ambao majina yao ya kidato cha 4 na kidato cha 6 yalikuwa tofauti, kwa sababu kidato cha 4 hakutumia initials, lakini kidato cha 4 ameandika majina matatu ambayo hayafanani na ile aliyofanya kidato cha 6. Kwa hivyo watu kama wale wameweza kuwa cleared. Na wako wengine ambao walionekana kuwa na vyeti, yale makaratasi ya vyeti yasiyo sahihi, lakini matokeo yao ni sahihi, kwa maana kwamba grade zake sio tofauti. Kitu ambacho kilikuwa sahihi ni gamba, kwa maana kwamba zile alama ambazo baadhi za mitihani walikuwa wanazicheki zilikuwa hazionekani, lakini kweli wamesoma wamemaliza form 4 katika shule husika kwa majina yale yale na matokeo ni yale yale, ila vyeti walivyotumika kuprint matokeo ni tofauti na vile ambavyo vinatolewa na baraza la mitihani. Lakini baada ya baraza kuwahoji, kuongea nao, ikaonekana kwamba wengine walipata vyeti vile kwenye shule zao. Walivyoenda shuleni hawakuchukua kwa miaka mingi, walivyoenda shuleni wakapewa hicho ambacho kimekuwa printed kwenye karatasi ambayo sio sahihi. Na kwa vile hawa wa kundi hili hawakuwa na lengo la kubadilisha matokeo, kwa hivyo na wenyewe ikaonekana kwamba warejeshwe katika utumishi wa umma. Ndio maana hizo rufaa zimefika hizo asilimia, zimefika watu 450, kwa sababu hawa walipewa vyeti ambavyo na walimu wao ama kwa mambo kwa namna nyingine, lakini ama wenyewe walinunua, lakini matokeo hayakubadilisha. Kwa hivyo the spirit yao haikuwa kutempa na matokeo. Kwa hivyo hawa tumewarejesha. Lakini baada ya kumaliza uhakiki huu imeonekana kwamba kuna watumishi wengine wengi katika utumishi wa umma ambao wanatakiwa kuwa na sifa za kidato cha 4 na wanatakiwa kuwasilisha vyeti vyao kwa uhakiki, lakini hawajafanya hivyo mpaka sasa. Kwa maana kwamba walikuwa hawajawasilisha vyeti vyao kwa uhakiki na walikuwa wanaendelea kupata mishahara kama vile wao ni watumishi wa darasa la 7. Kwa hivyo tulitoa waraka unaoelezea kwamba sera ya management ya utumishi wa umma ya mwaka 1998 Ilikuwa inataka waajiriwa wote wa utumishi wa umma wawe wa kidato cha 4 badala ya darasa la 7. Na matekelezo au utekelezaji wa sera hii ulianza tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004, kwamba kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 waajiriwa wote wanaoajiriwa katika utumishi wa umma kuanzia tarehe hiyo wawe na sifa ya kidato cha 4. Kwa hivi mtumishi wote wa umma aliyeajiriwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 anatakiwa awe na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Waraka huo pia ulikuwa unaeleza kwamba wale watumishi ambao waliajiriwa kabla ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 kwa sifa za elimu ya darasa la 7 wachukuliwe kama wamehitimu elimu ya kidato cha 4, yani waendelee kubaki katika utumishi wa umma mpaka hapo watakapo staafu. Mpaka hapo watakapo staafu. Huo ndo waraka unavyosema. Sasa tumetoa waraka wa kueleza hivyo, lakini kwa bahati mbaya kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kwa baadhi ya maafisa utumishi na wanaotaka na waajiri mbalimbali, kwamba wao sasa wameamua kwamba watumishi wote kama ni darasa la 7, kama ni nini, wote wale ambao hawana vyeti wanawasimamisha kazi, kitu ambacho sio sahihi. Na kumekuwa na malalamiko sasa hivi kwamba kila mahali ukienda wale watumishi walio wenye elimu ya darasa la 7 wanaondolewa. Sio sahihi. Usahihi ni kwamba kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 watumishi wote wa umma walioajiriwa kuanzia tarehe hiyo wanatakiwa wawe na sifa ya kidato cha 4. Wale ambao waliajiriwa kabla ya tarehe hiyo wataendelea kuwa na sifa yao ya darasa la 7 na wataendelea kubaki kwenye utumishi wa umma mpaka watakapostaafu. Sasa katika hiyo kuna baadhi labda ya watumishi wa umma wenye sifa darasa la 7 walisubmit ama waliwasilisha vyeti ambavyo ni feki. Sasa wale waliochukua hatua ya kuwasilisha vyeti feki vya kidato cha 4 kwa madai kwamba wao wamemaliza kidato cha 4, hawa wanaangukia kwenye zoezi la vyeti feki, kwa sababu wenyewe kwa makusudi yao waliamua kuwasilisha kwa waajiri wao vyeti vya kidato cha 4 ili ama wapate vyeo ama waweze kubadilisha kazi. Hao wanaangukia kwenye vyeti feki. Sasa tumetoa maelezo haya kwamba kuanzia sasa au mwezi huu wale watumishi wote ambao wameajiriwa baada ya tarehe hiyo 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 ambao hawajawasilisha vyeti vyao, mishahara yao isimamishwe mwezi huu mpaka hapo watakapowasilisha vyeti vya elimu ya kidato cha 4. Na wale ambao waliajiriwa kabla ya hapo lakini masharti ya ajira yao ilikuwa ni lazima wawe na kidato cha 4, hao nao ambao hawajawasilisha vyeti vyao mishahara yao imesimamishwa kuanzia mwezi huu mpaka hapo watakapowasilishwa vyeti vyao. Tumefanya hivi kwa sababu hawa wanachelewesha wenzao, kwa sababu serikali ina badala ya kuenda hatua mbele haraka kuweza kushughulikia masuala mengine ya mishahara, promotion na kadhalika, tunachelewa kwa sababu tu hawa watumishi wengine kwa makusudi hawakutaka au hawataki kusubmit vyeti vyao kwa ajili ya uhakiki. Kwa hivyo huu ni ufafanuzi ambao nilipenda kuutoa kwenu ili watu wa Tanzania waweze kuelewa. Wanaoondolewa sio watumishi walio wa darasa la 7, ila watumishi ambao wameajiriwa katika utumishi wa umma kuanzia tarehe hiyo 20 mwezi wa 5 ambao hawana sifa za kidato cha 4. Hawa wataondoka.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.